Bado sekeseke la Zuchu pamoja na familia ya Diamondplatnumz linaendelea. Hapa ni miongoni mwa picha ambayo watu wengi imewashangaza huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwenye ukurasa wa Snapchat wa mama yake na Diamondplatnumz, ameposti ka video akiwa anambembeleza Zuchu aweze kusamehe na kurudi nyumbani. Mama yake na Diamond akisimama kama kiongozi, kama mzazi, hapendezwi kabisa na taarifa ambazo Zuchu amezitoa, lakini pia maamuzi magumu ambayo Zuchu ameweza kuyafanya kiukweli yamemsikitisha, na amezipokea taarifa hizi kwa njia ya tofauti kabisa. Kiukweli ni masikitiko, haswa mzazi anapoona ndoa ni jambo la thamani, jambo la muhimu likitaka kuvunjika kizembezembe. Licha ya kuwa makosa yapo, watu huwa wanakoseana, kunatokea na hali za sintofahamu baina mmoja na mwingine, na kibinadamu haina budi kuweza kusameheana pale ambapo unaona kuna makosa mwenzako amekukosea, inatakiwa uzungumze naye mweke sawa. Lakini inapotokea pia mmeshindwa kupatana, ikiwa ndoa ni jambo kubwa, lina mkusanyiko wa watu wengi, kuna wazazi, kuna washenga na kuna watu wengi waliowazidi umri ambao wanasimama katika suala hilo. So inapaswa kuwashirikisha pia katika kutia ushauri pamoja na kuongezea namna moja ama namna nyingine katika kujenga, bali si kubomoa. So Zuchu kwa Diamondplatnumz ameonekana kabisa amempenda na malengo yake ni kuweza kujenga familia iliyokuwa kubwa na bora akiwa na Simba. Lakini kwa namna ambavyo Zuchu ameona mambo yanazidi kwa mengi, makosa ni mengi ya kujirudia rudia. Tena Zuchu ameongea mara kwa mara, amekuwa akionya, lakini bado yatajirudia. Amekuwa ni mtu ambaye anapitia maumivu makubwa kwelikweli. Hali hii imefanya Zuchu asipendezwe nayo na achukie kabisa. Kwa nini aendelee kufanyiwa maovu ikiwa anazungumza kila siku? So Mama Dangote ameweza kulionya hili na kutaka kuliweka sawa kabisa.